Tukitangaza mbashara kutoka jimbo Katoliki la Marsabit. Hii ni shajara ya Radio Jangwani
Na mambo yenyu vijana haiwezi kutekelezwa pasipo amani. Rais hawezi kutekeleza mambo yote mliyomletea ikiwa hamtapatia nafasi ya kutekeleza mambo yale. He has heard you. Sasa ameanza kuyatekeleza. Give the president time to implement the issues you put in his hands.
You want to take some of our experts and get into your government, you release them to join your government and work in accordance with the ethics of our party, ODM and Azimio. This is what we said. We have not changed. The position has not changed. We said we want to see a new Kenya, and the people of Kenya are entitled to it.
tulioipa kipaumbele kwenye shajara ya Radio Jangwani.
Maafisa wa kliniki jimboni Marsabit watarajiwa kurejea kazini ifikapo tarehe 1 Agosti mwaka 2024. Mtu mmoja athibitishwa kufariki dunia katika mgodi wa Hilo ulioko eneo la Dabel, eneo bunge la Moyale. Rais Ruto amteua Beatrice Askul kuwa waziri wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na kwenye ruba za kimataifa ni kwamba washukiwa wa M23 wahukumiwa kifo Kongo.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Ujambo msikilizaji na karibu kwenye shajara ya Radio Jangwani awamu ya saa 1 jioni. Langu jina John Bosco Nateleng. Tunaanza na habari za hivi punde ambapo waziri wa fedha katika serikali ya kaunti ya Marsabit Adan Kanano amehukumiwa kifungo cha mwezi mmoja gerezani kwa kosa kumlipa ama kwa kukosa kumlipa mlalamishi Petro Namweni Lochich kima cha shilingi milioni 7,181,835 kama ilivyoamrishwa na mahakama mnamo tarehe 15 mwezi Oktoba mwaka wa 2019. Akitoa uamuzi huo hii leo katika mahakama ya Marsabit kupitia video, hakimu mkuu Christine Wekesa ameamuru kuwa waziri Kanano afungwe jela kwa kipindi cha mwezi mmoja kwa kile alichokitaja kwamba ni kudharau mahakama. Katika kesi hiyo, familia ya aliyekuwa naibu chifu wa milima mitatu mzee Petro Nameni Lochich alifika mahakamani akitaka kufidiwa baada ya serikali ya kaunti ya Marsabit kujenga taasisi ya mafunzo ya Saku almaarufu Saku Technical katika kipande chake cha ardhi cha zaidi ya ekari 2 kinyume cha sheria. Kulingana na stakabadhi ambazo kituo hiki kilipata, mzee Lochich aliwasilisha kesi mahakamani mnamo tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2015 na kuishtaki serikali ya kaunti ya Marsabit kipindi hicho ikiongozwa na Ukur Yatani kwa unyakuzi huo wa ardhi. Mnamo tarehe 8 mwezi huu wa Julai, hakimu Wekesa aliamrisha kukamatwa kwa waziri Kananu huku akimtaka kamanda wa polisi Leonard Kimayu kutekeleza jukumu hilo kutokana na serikali ya kaunti kukosa kushirikiana na mahakama katika kesi hiyo.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na maafisa wa kliniki jimboni Marsabit wanatarajiwa kurejea kazini ifikapo tarehe 1 Agosti mwaka 2024. Hii ni baada yao kuingia kwenye makubaliano ya kurejea kazini na Wizara ya Afya jimboni Marsabit. Na kwenye suala la kupandishwa vyeo kwa maafisa wa kliniki, waziri wa afya kaunti ya Marsabit Malicha Boru amedokeza kuwa hilo litawezekana ipindi tu serikali itakapopata fedha, haswa kwa walioongeza viwango vya elimu na wanaohitaji kupandishwa vyeo. Mwanahabari wetu Talaso Huka anatuarifu zaidi.
Akizungumza na Shajara ya Radio Jangwani, waziri wa afya Malicha Boru amesema kuwa jana Jumatatu washikadau mbalimbali serikalini waliandaa mkutano na muungano wa afya wa kliniki KUCO ambapo waliafikiana makubaliano hayo. Malicha anasema kuwa suala la kucheleweshwa kwa mshahara litaangaziwa, huku pia wakikubaliana kuwa mshahara wa mwezi Novemba mwaka jana utalipwa kufikia mwisho wa mwezi Septemba mwaka huu.
As a county government, we agreed immediately we receive exchequer release for, let's say, a particular month, county national treasury releases. Our team will make a prompt requisition, a quick requisition to the controller of budget so that going forward we will be able to ensure salaries are paid in good time. About November salary, we agreed by end of September it will be paid along with the salaries for month of September.
Na kwenye suala la kupandishwa vyeo kwa maafisa wa kliniki, Malicha amedokeza kuwa hilo litawezekana pindi tu serikali itakapopata fedha haswa kwa walioongeza viwango vya elimu na wanaohitaji kupandishwa vyeo. Na baada ya maafisa hao wa kliniki kulalama kuhusiana na makato kama vile NHIF, NSSF kutowasilishwa katika taasisi husika, Malicha anasema kuwa wataunda jopo kazi ili kuchunguza suala hilo hata katika idara zingine.
We are not able to meet the deadline of 9, which is stipulated in the law, because funds delay from the National Treasury. Nothing as county government we can do. But where there are challenges like statutory reduction into law, SACCOs, bank and all that, we said intermittently there are months that are not submitted, there are months that are submitted. So there needs to be a task force that will look into the issues. Sometimes the county treasury releases statutory deductions to specific institutions at the bank for remittance, but unfortunately sometimes this doesn't happen. So there is a need to look into the nitty-gritty of the issues, where is really the challenge.
Na huku maafisa wa kliniki wakitaka idadi yao kuongezwa, Malicha ametupilia mbali uwezekano wa maafisa zaidi kuajiriwa katika mwaka huu wa kifedha.
They are recently employed a health task force at a substantial number where all cadres are involved, like clinic officers, nursing, and laboratory technologists. This team were just finalized their employment by the County Public Service Board, but we are yet to deploy them. That is already a reasonable number that will reduce the shortage of the staffs within the county. But for 24-25 financial year, I will not commit myself and say maybe we are going to employ this number or that.
Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, mimi ni Talaso Huka.
Shukran Talasoka kwa taarifa hiyo. Na bado tukisalia papo hapo hospitalini ni kwamba mke wa mkuu wa mawaziri nchini Tessie Mudavadi hii leo ameikabidhi kaunti 6 za maeneo kame vifaa vya kulea watoto ambao walizaliwa bila kufikisha miezi ya kuzaliwa, yani incubator 13, katika hafla iliyofanyika katika hospitali ya rufaa ya Marsabit. Kaunti hizo 6 ni pamoja na kaunti ya Marsabit, Samburu, Isiolo, Turkana, Wajir na Mandera. Mwanahabari wetu Ebineta Pio na taarifa hiyo kwa ukamilifu.
Akizungumza katika warsha hiyo, Tessie Mudavadi amesema kulingana na takwimu ya mwaka wa 2021 ya Baraza la Ukuaji na Maendeleo ya Watu NCPD ni kuwa idadi ya vifo kwa kina mama na watoto wachanga wanapojifungua imeongezeka katika kaunti za maeneo kame, akitaja utamaduni mbovu kama changamoto kubwa inayosababisha vifo hivyo.
Statistics based on the 2021 survey conducted by the National Council for Population Development indicate, unfortunately, high maternal and neonatal rates, mortality rates in northeastern Kenya. Whilst we recognize that some cultural beliefs and perceptions can sometimes create barriers to accessing essential healthcare and services, and in some communities there is even hesitancy towards modern medical interventions. Unfortunately, this skepticism can tragically lead to avoidable loss of life, especially among our young and most vulnerable people.
Aidha, mke wa gavana wa Marsabit Bi Alamitu Jattani amesema kuwa changamoto kubwa inayochangia wamama wengi na watoto kupoteza maisha yao wakati wa kujifungua ni ndoa za mapema na pia ukeketaji miongoni mwa wasichana, akisema kuwa kaunti ya Marsabit ni miongoni mwa kaunti ambazo idadi ya vifo vya kina mama na watoto iko juu zaidi ikiwa na asilimia 29.
Ukiangalia kwamba ile shida inaleta preterm na kuleta hizo shida za kufa wakati wa kuzaa kwa mama ama mtoto zinaletwa na changamoto za kimila ambazo tuko nazo, ikiwemo ni ukeketaji wa wasichana ambao unaleta obstruction, na pia kuwa na watoto ambao wanaingia katika ndoa za mapema ama kuacha ama kuanza njia ya uzazi mapema. We are among the top counties with teen pregnancies, with Marsabit standing at 29%. And each of the counties represented here today have the same problem. So hiyo issue ya teenage pregnancy ndio imechangia pakuu kuwa na shida ya preterm.
Hata hivyo, Bi Alamitu amemrai mke wa Mudavadi kuisaidia hospitali ya rufaa ya Marsabit katika kuipanua kituo cha saratani, akitaja kuwa hakuna vifaa vya kutosha ya kina mama kujipima saratani ya matiti na saratani ya njia ya uzazi, akitaja mila potovu ambayo inasababisha kina mama wengi kutokuja katika vituo vya saratani kujipima.
Katika hospitali yetu kama ulivyoelezwa, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini tunataka kukuomba kwa njia ya kipekee uweze kutusaidia katika upanuzi ya cancer center yetu katika mradi wako.
Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, jina langu ni Ebineta Pio.
Shukran Ebineta Pio kwa taarifa hiyo. Na tukielekea moja kwa moja katika eneo la Moyale ni kwamba mtu mmoja amethibitishwa kufariki dunia katika mgodi wa Hilo ulioko eneo la Dabele eneo bunge la Moyale. Akithibitisha kisa hicho, afisa wa upelelezi kaunti ya Marsabit Luka Tumbo amedokeza kuwa maafisa wa polisi waliwafurusha wachimba migodi kutoka machimbo hayo mapema Jumanne asubuhi. Katika harakati hiyo, watu 34 raia wa Kenya na Ethiopia walikamatwa. Wachimba migodi walijaribu kuwaokoa wenzao, na katika makabiliano hayo mmoja wa wachimba migodi alipata majeraha mabaya na kufariki dunia wakati akipokea matibabu katika hospitali ya Moyale. Jamaa huyu ni raia wa Ethiopia mwenye umri wa miaka 19. Haya yanajiri siku chache tu baada ya idara ya usalama hapo Marsabit kuongeza kikosi cha maafisa wanaoshika doria katika machimbo hayo na kuwaondoa maafisa walioko ama waliokuwa wakishika doria hapo awali. Hata hivyo, nduru zinaarifu kuwa ni watu wawili ndio waliofariki kwenye makabiliano hayo, japo DCI imethibitisha kifo cha mtu aliyeaga dunia hospitalini pekee.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na ukosefu wa malezi mema katika kaunti ya Marsabit umetajwa kuchangia katika ongezeko la watoto wanaorandaranda mjini Marsabit. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule ya SKM Kame Daso aliyezungumza na meza ya habari ya Radio Jangwani, ni kuwa ni sharti wazazi wajitwike jukumu la kuhakikisha kuwa wanajua kile ambacho wanao wanafanya ili kupunguza idadi ya wale ambao wanarandaranda mtaani. Mwalimu Kame amesema kuwa suala la kuhamasisha wazazi kuwapeleka wanao shuleni linafaa kuangaziwa upya ili kuhakikisha kuwa watoto wengi wamepelekwa shuleni.
Mimi nikifuatilia hawa watoto, hasa watoto hawana shida. Hawa watoto wamekuwa mtaani kwa sababu wamekosa mwelekeo kutoka wazazi. Wazazi wengi hawashughuliki na hawa watoto, hata hawana habari ya hawa watoto. Hata wakiwa wametoka usiku hawataki kujua wanaelekea wapi. Hakuna pengine malezi bora huko nyumbani. Kuna wazazi hata wanatuma hawa watoto waende waombe ndio wapate pengine pesa ya kutumia. Wazazi wenyewe wako na mfano mbaya kwa hawa watoto. Kama mzazi anamweleza mtoto aende akaombe na baadaye hiyo pia anakuja kutumia kwa hizi madawa, itakuwa ni changamoto kwa hawa watoto. Ni vigumu sana hawa watoto kubadilika unless wazazi wenyewe waanze kuwalea kwa njia inayofaa huko nyumbani.
Kadhalika, Kame amesema kuwa ni sharti serikali ya kaunti na serikali kuu kubuni kituo cha marekebisho almaarufu Rehab Center ili kuwasaidia vijana ambao wameathirika na mihadarati, akisema kuwa hatua hiyo itasaidia katika kuwapa vijana elimu ambayo itawafanya wajirekebishe na kuishi maisha mema.
Ingekuwa vyema kama tungekuwa na mpango dhabiti, hasa rehabilitation, hata kama sio center, kama ni shule, pengine lazima hiyo shule serikali waingilie na wajue hawa watoto wako hali gani, kama hawa watoto wanapata malezi bora, what next after classes, hawa watoto nani atawashughulikia? So ni jukumu la serikali pia waangalie hawa watoto, wawe na mpango dhabiti ili wapate masomo na pia malezi bora. Unajua kwa street sio mwisho wa maisha. Watoto wako na nafasi nzuri kwa maisha. Pengine ninawaomba wale ambao wanashughulika na mambo za watoto wafuatilie hawa watoto vizuri ili waweze kuwa shuleni, hasa chiefs wale wa children officers tuko nao hapa, washirikiane pamoja na wazazi, kwa sababu kama mtoto mmoja ako kwa street bado anavuta wengine warudi kwa street tena.
Kauli yake iliungwa mkono na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya St John Boru Dabaso, ambaye ametoa wito kwa walanguzi wa dawa za kulevya kukoma kuwapa watoto wadogo dawa hizi, kwani wanaharibu kizazi kijacho.
Mimi niliwahi kuhoji mtoto fulani, nikafanya uchunguzi yangu, nikaeleza kwamba kuna baadhi ya wazazi ambaye wanauzia watoto madawa, na ninaomba wazazi wasifanye hivyo, kwa sababu sasa huyu mtoto ambaye anaumishani yako, huyu mtoto akifanya hivyo, fikiri ni kama unaendelea kuua huyu mtoto. Ni ajabu kusikia kwamba wazazi wanauzia watoto hiyo kitu. Kwa hivyo mimi ni maombi yangu wazazi pia wasifanye hivyo.
Wakati huo huo, Frederick Ochieng ambaye ni mwanaharakati wa kupambana na dawa za kulevya katika kaunti ya Marsabit amewarai wazazi kuwaheshimu wanao na kuwaelimisha vyema ili kuwafanya wawe watu wa kutegemewa maishani.
Ujitolee kidogo ulicho nacho, ukitoa mbele ya Mungu ni kubwa, kwa mwanadamu ndio inakuwa ndogo, lakini ile umetoa na umejitolea kwenye moyo wako inakuwa ni kubwa mbele ya Mungu. Advice kwa wazazi, tusije tukatenganisha hawa watoto, tusije tukagombania mbele ya watoto wetu. Hawa watoto wanapata depression. Unapata walimu wameniambia watoto wanaanguka mtihani kwa ajili sisi wazazi tunawapatia changamoto kule nyumbani.
Tukisalia bado papo hapo ni kwamba wito unazidi kutolewa kwa wazazi kuchukua majukumu ya kuwalea wanao kwa manufaa ya vizazi vijazo. Wakizungumza na idhaa hii kwa njia ya kipekee, baadhi ya walimu kutoka shule ya msingi ya SKM na St John hapa katika eneo bunge la Saku wamesema kuwa ni hatua nzuri wapo wazazi watashirikiana na walimu kuhakikisha kuwa wanao wanapata elimu na malezi bora ambayo itawafanya kuwa na maadili mema. Wamesema kuwa kumekuweko na dosari ambapo wazazi wanawaachia walimu majukumu ya kuwafunza wanao maadili mema ambayo kwa wakati mwingine inakuwa ni vigumu kutekelezwa kwa sababu watoto wengi wanajificha kule manyumbani.
They're also going through challenges at homes. Even I have visited some of their homes. Maybe hizo challenges zinafanya watoto they engage in such activities like drug abuse.
Wazazi wawe na jukumu la kuwafunza watoto wao tabia nzuri, ama pia wajaribu kutafutia wa chakula. Sana sana ni kwa ajili ya chakula ya njaa ndio wanapotea. Wawe wakisomesha pia watoto, wasiwache watoto nyumbani, alafu wasiingie tabia ya randaranda.
Kwa sababu wazazi wanaenda biashara zao, lakini wanasahau majukumu yao ya watoto. Wanaona tu majukumu ya watoto ni kuwalisha na kuwavisha peke yake. Unaweza mtuma mtoto afanye kazi nyumbani, mzazi anakuambia mimi hata sina nafasi ya kuangalia vitabu, mtoto anakuja hana vitabu. Kwa hivyo wazazi huwa nawahimiza wawe watoto wao kama majukumu yao, wasiachie walimu peke yao.
Walimu hao wamechangamoto serikali kuhakikisha kuwa wameshirikiana na washikadau tofauti jimboni ili kuhakikisha kuwa wameanzisha mchakato wa kuwasaka watoto ambao hawapo shuleni na kuwashtaki wazazi ambao wanawaachilia watoto kurandaranda mitaani.
Naomba serikali isaidie hawa watoto washikwe ama watutafutiwe, hata kama ni rehab hapa Marsabit tuwekewe, at least watoto wetu wawe mahali pamoja, sababu wao sasa wanatakikana, hao wenye wametumia, pengine kuna wengine wanatumia madawa za kulevya, lakini sasa tunataka wa serikali iwaweke watoto hawa mahali pamoja wasaidiwe.
These children, they are our children, they need our help. So for those children who are on the streets, I think they should come up with homes that can help these children, because some of them, they are not there because they want to be there.
Saku, Moyale, Laisamis na North Horr kote wanasikiliza Radio Jangwani.
Na huku idara ya wanyamapori KWS ikijiandaa kusherehekea siku ya World Rangers Day hapo kesho, baadhi ya maafisa katika idara hiyo wamewatembelea makazi ya watoto wa walemavu ya Fatima Children's Home yaliyopo katika eneo la Deribgombo katika eneo bunge la Saku, kaunti ya Marsabit. Wakiongozwa na afisa anayesimamia wanyamapori katika kaunti ya Marsabit James Kimei, maafisa hao wameamua kufanya vile kama njia mojawapo ya kusherehekea pamoja na jamii.
Tomorrow we'll be celebrating World Ranger Day, which is celebrated every year on 31st of July. Hii ni kwa ajili ya kukumbuka wale askari wetu ambao tumeweza kuwapoteza kwa laini ya kazi, na pia kuna wale ambao wameumia, na pia kusherehekea kazi ya askari ambayo wakiamka asubuhi wanaifanya hadi jioni. Tukasema hatuwezi kusherehekea sisi peke yetu pale, tuje sherekea na watoto hapa ili ile kitu kidogo tuko nayo tuweze kuletea watoto ili na wao waweze kufurahia. Hii ni pia katika ile hali ya kueneza ujumbe wa uhifadhi. Sasa uhifadhi wa mazingira, uhifadhi wa wanyamapori.
Kwa upande wake, naibu msimamizi wa mbuga ya wanyama ya Marsabit Gilbert Njeru Amepongeza wasimamizi wa makazi ya watoto wa Fatima kwa kutunza mazingira kupitia upanzi wa miti kama ilivyopendekezwa na Rais William Ruto.
Nataka kuwashukuru, nimeona hata nyinyi mnafuata ile mwito ya rais wetu. Mimi naona mnapanda miti, hiyo ni mzuri sana, ndio tutunze hii mazingira, tukae kwa mazingira masafi.
Gilbert hata hivyo ametoa wito kwa jamii kuzidi kuwajali watu walio na mahitaji mbalimbali hapa jimboni.
Tunafurahi kuwa na nyinyi hapa leo. Saa zingine kama vile Bwana Kemei amesema, unajua tunaweza kuwa tuko kule sisi tunaendelea mzuri, na wakati mwingine ikiwa tuwezi kumbuka watoto kama hawa, hata Mungu anaweza kutuchapa kiboko. Si ni kweli? Hii kidogo tu tumewaletea, tutaomba tu mpokee na mikono yote miwili, sababu tumesema hata sisi tukikula pale, wacha tukumbuke wenzetu pande hii.
Muungano wa wabunge wanawake katika bunge la taifa KEWOPA unawataka Wakenya kumpa muda Rais William Ruto nafasi kutekeleza mipango ya serikali haswa baada ya kuwajumuisha mawaziri wateule kutoka mrengo wa upinzani katika baraza lake la mawaziri. Naibu Spika wa bunge la taifa Gladys Boss Shollei amesema Rais Ruto ana nia njema kwa wakazi wa Marsabit na taifa nzima, japo atahitaji muda wa kufanikisha malengo yake kwa taifa. Shollei akizungumza kwenye kikao kimoja cha makundi ya kina mama kupokezwa hundi katika eneo la Dubgoba katika eneo bunge la Saku alisema utawala wa Rais Ruto umeweka mikakati ya kutoa mikopo ya kufanikisha elimu kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na hata vyuo anuwai. Pia ameeleza haja ya mpango mpya ya afya kuunga mkono, kwani utatoa nafasi kwa kila Mkenya kupata matibabu.
Tafadhali tupatie support serikali yetu. President William Ruto ako na mipango mizuri sana kwa watu wa Kenya. Tuwapatie nafasi aendelee na hiyo kazi. Kwa sasa tukiongea, watoto wote wale wanaenda university, mmesikia kwa ama colleges ama technical colleges. Mmesikia kwa sasa tuko na the Higher Education Fund. Alafu kuna pia HELB. That means hakuna mtoto mmoja hata baki nyumbani kwa sababu hana school fees ya kwenda college. Hivi karibuni tukifika mwezi wa 11 tutakuwa na ile Social Health Authority, tutakuwa tumebadilisha NHIF na kila mtu ataweza kupata matibabu ya bure. Hata kama huna kazi bado utapata matibabu ya bure.
Kwa upande wake, mwakilishi wa wanawake kaunti ya Nyandarua Faith Wairimu Gitau amesema uongozi wa Rais Ruto una mpango wa miradi ya maendeleo hapa jimboni Marsabit, ikiwa ni pamoja na mradi wa usambazaji nguvu za umeme na maji kwa wakazi.
His Excellency William Samoei Ruto ako na hiyo mpango ya kuleta stima hapa, ndio kila mtu awe na stima kwake nyumbani. Maneno ya maji hapa iko na shida. President wetu ametutuma tuwaambie ako na mpango wa kuleta maji hapa Marsabit. Maneno ya shule zetu, President wetu amehakikisha tumeandika 46,000 teachers. Kwa hivyo hata kutoka hapa kuna walimu wameandikwa, na kuna mpango ingine ya junior secondary school teachers, hata wao wanaandikwa na watakonfirmiwa, watakuwa appointed. Kwa hivyo maneno ya teachers haitakuwa na shida tena.
Naye mwakilishi wa wanawake kaunti ya Marsabit Naomi Jillo Waqo amesema afisi yake itazidi kuyainua maisha ya wakazi wa jimbo hili kupitia miradi ya maendeleo. Shollei pia amempigia debe wa Naomi Waqo kwenye malengo yake ya kiti cha ugavana kwenye uchaguzi mkuu ujao wa mwaka wa 2027.
Kwa sababu tunajua wamama ndio pila ya nchi yetu. Wamama tukishikilia amani, nchi itakuwa na amani. Wamama tukishikilia maendeleo, nchi itakuwa na maendeleo. Wamama wakiwa kwa uongozi, then tumekuwa na uongozi bora. Kwanza mimi nimefurahi sana kuweza kufika hapa Marsabit, kuja kuweza kuunga mkono dada yangu na mkubwa wetu pale bunge, Honorable Naomi Waqo. Na vile tumefika hapa, nimeona wale magroups tumefika hapa wote, na nikaona kweli mnampenda Mheshimiwa Naomi Waqo, kwa sababu Saa zile aliniambia ile mpango ako nayo pale mbele, ile kazi anataka kufanyia watu wa Marsabit. Kila mara aliniambia, Gladys, lazima ukuje huko uone. Tuko na shida ya maji, tuko na shida ya stima, tuko na shida ya mahospitali. Na yeye ako na nia kubwa sana kubadilisha maisha ya watu wa Marsabit.
Rais William Ruto amemteua Beatrice Askul Moe kuwa waziri wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na maendeleo ya kikanda. Kabla ya uteuzi wake, Moe alihudumu kama waziri wa maji, kilimo na uboreshaji wa ardhi katika serikali ya kaunti ya Turkana. Ruto ametoa tangazo hilo katika taarifa iliyoandikiwa na mkuu wa wafanyikazi wa umma Felix Koskei. Barua hiyo inaangazia jinsi Moe, mwanasayansi wa masuala ya kijamii na mshauri, angefaa kufanya kazi hiyo. Kadhalika, rais amemteua Dorcas Oduor kuwa mwanasheria mkuu siku chache tu baada ya kubadilisha uteuzi wa Rebecca Miano. Katika barua iliyotiwa saini na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, Oduor alitajwa kuwa na tajriba ya wanasheria ya miaka 30 katika utumishi wa umma. Iwapo ataidhinishwa na bunge katika wadhifa huo, Oduor atachukua nafasi iliyoshikiliwa na Justin Muturi ambaye sasa ameteuliwa kuwa waziri wa utumishi wa umma. Oduor atakuwa mwanamke wa kwanza kushikilia wadhifa wa mwanasheria mkuu hapa nchini.
Kokote uliko duniani, sikiliza habari za jimbo la Marsabit, ukanda, kitaifa na hata kimataifa kupitia app ya Radio Garden au wavuti wa www.radiojangwani.com.
Je, wajua?
Je, wajua kuwa uzito wa siafu wote duniani ni sawa na uzito wa binadamu wote duniani?
Sasa umejua.
Na kwenye ruba za kimataifa ni kwamba mwendesha mashtaka nchini Kongo amependekeza hukumu ya kifo kwa washtakiwa 25 wanaotuhumiwa kuwa wanachama wa kundi la waasi la M23 katika kesi inayoendelea mjini Kinshasa. Afisi ya mwendesha mashtaka imetaka hukumu ya miaka 20 jela kwa mshukiwa mwingine wa 26. Kundi la M23 linaloongozwa na Watutsi na kuungwa mkono na Rwanda limeyateka maeneo makubwa ya ardhi mashariki mwa Jamhuri ya Kongo tangu mwishoni mwa mwaka wa 2021. Ni washukiwa watano tu ambao si maarufu kati ya wote walioshtakiwa wanaohudhuria kesi hiyo katika mahakama ya kijeshi, huku wengine wakiwa hawajulikani walikojificha.
Radio Jangwani 106.3 FM, baragumu ya faraja.
Na msikilizaji, kilicho na mwanzo sharti kiwe na mwisho. Natamatisha shajara awamu ya saa 1 jioni. Langu jina John Bosco Nateleng.
Na hiyo imekuwa shajara ya Radio Jangwani, baragumu ya faraja.
Kona zote kaunti ya Marsabit wako ndani ya 106.3 FM.
Amaleyoya.
Radio Jangwani.
Fafayuma.
Radio Jangwani.
Nageni Sampadada.
Radio Jangwani.
Sira nagidebere, sira nagibarbarshere, sira nagitadare.